Machi 13, Rais John Magufuli alibadili kabisa mwelekeo wa maisha ya kijana huyu kwa kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa mmoja wa wakuu wa mikoa wenye umri mdogo zaidi hapa Tanzania. Nikwambie tu, majira ya saa 1:30 asubuhi, familia ya mzee Makonda na mkewe Susan walimkaribisha mtoto wao pekee wa kiume katika zahanati ya Koromije wilayani Misungwi mkoani Mwanza, na si mwingine ni Paul Makonda. Jina lake limekuwa maarufu sana kuliko la mkuu wa mkoa mwingine yoyote katika nafasi yake anayofanya kazi, na toka ambapo ameacha kazi hiyo na kukaa benchi takriban miaka 3 hivi. Katika maisha yake mafupi ya kisiasa, Makonda amebebwa na wanasiasa CCM na upinzani, ameudhi na kukera wengine, amesifiwa na kubezwa katika uzito ule ule. Imekuwaje Paul Makonda akawa Makonda huyo anayejulikana sasa? Na ingawa sasa amepata umaarufu zaidi kutokana na vita vya dawa za kulevya, Makonda alianza kupata umaarufu walau miaka 4 hivi na zaidi ya nyuma hapo iliyopita. Kwanza kama mwanaharakati, mwanafunzi, halafu kijana aliyekuwa akiwindwa na vyama vya kisiasa, kisha kijana wa CCM aliyekuwa mstari wa mbele kwenye vita ya wanachama wa chama cha hiko kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, mpinzani wa rasimu ya mabadiliko ya katiba ya tume ya Jaji Joseph Warioba na baadaye mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Hii hapa ni historia yake. Kwa ufupi, Paul Makonda ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, lakini safari yake ya kitaaluma ilikuwa ngumu kutokana na hali ya kipato cha wazazi wake. Kabla ya kwenda Moshi, alipita katika shule ya msingi Koromije na amesoma pia katika chuo cha uvuvi Mbegani, Bagamoyo, ambako alisoma hadi ngazi ya diploma katika masuala ya uvuvi. Watu wanaomfahamu Makonda tangu enzi akiwa mwanafunzi Koromije wanamueleza kama mtu aliyekuwa akifuata dini na mwenye wazazi waungwana sana. Yeye ni mtoto wa pekee kwao hivi sasa, kwani alipata kuwa na ndugu wa kike, lakini alifariki dunia mwaka mmoja na nusu tu baada ya kuwa amezaliwa. Kufikia alipo sasa, Makonda amepitia kwenye maisha ambayo ni ndoto kulinganisha na maisha aliyonayo. Kati ya mwaka 2001 mpaka 2002 Makonda alikuwa anafanya kazi ya utingo kwenye vyombo vya usafiri. Alipokuja Dar es Salaam, aliwahi kufanya kazi kama mchimba mchanga na mkata mkaa katika eneo la Mbezi Luis. Hata hivyo, wanasiasa za kitaifa walianza kumfahamu wakati alipoanza kuonyesha karama yake ya uongozi alipokuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu cha ushirika hapo Moshi MUCCoBS. Mara baada ya misukosuko na minyukano ya siasa za ndani za CCM, hatimaye Rais Jakaya Kikwete alimteua Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni mnamo Februari 18 mwaka 2015. Makonda na Chadema. Watu wanaomfahamu Makonda wakati akiwa mwanafunzi Moshi wanamfahamu kama mwanaharakati ambaye mwelekeo wa siasa zake ulikuwa na upinzani zaidi kuliko CCM. Viongozi wa juu wa Chadema waliomzungumza na gazeti tofauti tofauti na mambo mengi sana walimtaja yeye Makonda, na kuna maelezo kuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alimshawishi mkuu huyu wa wilaya na wa mkoa kwa vipindi vyake ajiunge na chama chake cha zamani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Stori ambayo inajulikana na maarufu kwa hivi sasa ni kuhusu yeye kuwa katika nafasi ya uenezi aloipata kupitia chama chake cha CCM. Ni Paul Makonda na nafasi ambazo amezivuna. Lakini tukibaki katika historia yake Paul Makonda, nikwambie tu ni kwamba zaidi katika historia ya maisha yake halisi mpaka kuweza kufanikiwa na kufika halipo. Ziko taarifa kwamba Mbowe na aliyekuwa mbunge wa Moshi mjini Chadema Freeman Ndesamburo waliwahi kufadhili masomo na malazi ya Makonda akiwa mwanafunzi na baadaye katika siku za mwanzo za maisha yake baada ya wanafunzi. Raia wengi sana wanamfuatilia, lakini yapo mambo ya kihabari aliwahi kuchunguzwa kwamba alishawahi kufuatwa Mbowe kufahamu kama ni kweli aliwahi kumlipa na kumfadhili Makonda kwa namna yoyote katika maisha yake ya nyuma, lakini mbunge huyo wa Hai alikataa kuzungumzia swala hilo. Sikiliza mwandishi, mimi sina la kusema kuhusu hilo swali lako. Wakati mwingine naweza kusema kitu na halafu nikaonekana kama namsimanga mtu. Hapana, naomba nisiseme kitu, alisema hivyo Mbowe. Wakati wa miukano ndani ya CCM baina ya kundi lililokuwa likiongozwa na Edward Lowassa na lingine lililoitwa la wapinga ufisadi chini ya Samuel Sitta, Makonda akaibukia kwenye kundi la spika huyo wa bunge la tisa. Hadi sasa hakuna simulizi ya uhakika kuhusu ni kwa vipi hasa Makonda Alibukia kwa Sitta, lakini baadaye kijana huyo alifanikiwa kutengeneza uhusiano wa karibu na mbunge huyo wa zamani wa Urambo kiasi cha kumuita baba. Wakati mzee Sitta alipokaribia kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kuanzisha chama chake cha CCJ, Makonda anadaiwa kuwa katikati ya mpango huo, akiaminiwa na Sitta kupeleka taarifa muhimu kwa watu muhimu wakati wote.
Naomba nirudie mbele yenu na waandishi wa habari mnisikilize vizuri. Mimi Paul Christian Makonda ninakubali kuonywa, nakubali kukaripiwa, nakubali kuelekezwa na viongozi wangu wa chama akiwemo katibu mkuu. Sasa pelekeni huo ujumbe. Mzazi anapoongea na mwanaye ni kwa faida ya familia, na mzazi ni Chama cha Mapinduzi na faida ni ya Chama cha